Mdogo wako, mtoto wako, rafiki yako yuko kuanzia form 2 mpaka chuo kikuu, naomba muite, kuna kitu kidogo nataka nimwambie, najua kitamsaidia kwa namna moja au mbili au tatu au nne au tano. Cha kwanza kabisa, naomba ajue huyo mtu aliokaa pembeni yako hapo, au uliomtumia hii video, au kama imeplayiwa darasani au chuo kikuu, uzuri wako hautatusaidia kitu chochote. We don't care about your beauty, eh. Na kama unajiona wewe ni mzuri sana, just know there is always somebody that is prettier and more handsome than you. Yani yukogo tu mtu ambaye ni msafi kuliko wewe, ana sura nzuri kuliko wewe, ana rangi nzuri kuliko wewe. So what we care the most about you is your mind. Mhm. Is your mind, is what you have, what you bring to the table. Sometimes sasa hivi mpaka kwenye ndoa wanaume hawaoioi tu, wanaangalia huyu mtu, watoto wangu ataweza kuwatunza nisipokuwepo. You understand? The brain is the brain braining, you understand? Sasa hivi wazazi wako wanakwambia soma biashara, soma sayansi, unasema kwani huko darasani unaingia wewe? Kama ni rahisi, mbona wewe kusoma hiyo biashara, hiyo sayansi? Mama yako anakwambia kwa sababu experience ya maisha aliyopitia ameshaona kama angepata nafasi ya kurudi nyuma, huenda angechukua science or business. Na I advise you as a sister, if you can, without any excuse, soma sayansi au business, because the world right now, the way it's moving around, watu wa biashara na watu wa sayansi wataenda kufanya vitu vizuri sana. I'll give you a short example. Wakati mwalimu wangu ananisisitiza darasani nisome chemistry, physics and biology, nilikuwa namuona kama mwalimu mmoja mnoko sana. Unaniambiaje mimi nisome masomo magumu? Matter. Unaniambia what is matter? Matter ni nini? The law of nini? Nikasema ah, mi sitaki. Lakini alinikomalia sana yule mwalimu, ambapo sasa hivi namshukuru kila siku, kwa sababu yake leo hii nimeweza kuja kusoma about cosmetic, achana na facials. Yani pale mimi nimechukua kozi hizo mbili, kuna cosmetic science alafu kuna hii nyingine ya LBK facials, you understand? Kwenye cosmetic science, ili uweze kupita, you need to have solid results, ziwe ni za form 4 au form 6. Sasa mimi form 6 nina division 1 ya saba na nimesoma HKL. Listen to me. Nina division 1 ya saba na nimesoma HKL, lakini form 4 nina division 3, nina B ya biology, D ya chemistry. Hizo ndo zimenibeba. D ya biology, I mean B ya biology, D ya chemistry, hizo ndo zimekuja kunibeba. And right now naenda kusomea chemical formulation ili niweze kutengeneza my own product. Yani sitegemei kiwanda kinitengenezee tu product. It means hata siku viwanda vikifungwa China, wapi wapi, in Tanzania nina uwezo wa kuweka mashine zangu na nikaweza kutengeneza product zangu, nikaziformulate nikiwa chumbani kwangu.